Yeye ni katibu mkuu wa chama cha Volleyball Tanzania na tunazungumza naye hapa. Tumeanza kuangazia namna ambavyo hakika mchezo wa volleyball wenyewe unachezwaje, viwanja vyake, lakini upatikanaji wa viwanja na namna ambavyo hakika wao sasa wameingia madarakani, yapi ambayo yanakwenda kufanyika, tutayafahamu yote hapa na wamepanga nini, tutakwenda kufahamu mipango ya chama hiki kama kwa mujibu wa nafasi alionayo, tutayafahamu kwa upana wake kupitia Sport Box asubuhi ya leo. Mimi naitwa Ali Ngamba, niko na Kimwaga Shaban, lakini mgeni wetu hapa Mr. Laurent Safari, tuke naye tutapiga story za kutosha. Sasa tumejaribu kuangalia kuhusiana na issue ya viwanja, mchezo wenyewe na namna ambavyo inawezekana. Kabla tujaenda kwenye siri ya mafanikio, kwa namna ambavyo umeingia kwenye nafasi hii, tukibaki kwenye viwanja hapa hapo, umefanya utafiti kidogo ama survey ndogo kuangalia namna gani ambavyo mmekuwa na viwanja ambavyo vinakidhi na vinapatikana kwa urahisi vyenye ubora ule ambao ulikuwa unausema, kwa mfano vile vya plastiki.
Kwa Tanzania sisi hatuna kabisa. Kwa kweli hiyo hali ni kuhakikishia Tanzania hatuna kiwanja ambacho kinakidhi hiyo plastiki unayoisema. Kwanza viwanja vile vya plastiki lazima vijengwe katika indoor. Tunaposema indoor, hiyo imefunikwa juu ambapo haiwezi kuingia mchanga, haiwezi kuingia mvua na upepo pia inazuia. Kwa hiyo kile ni kiwanja ambacho kinalindwa sana. Kumbe kwa namna yoyote sisi hatuna. Viwanja tulivyo navyo tunavyo vizuri kwa kweli kwa michezo yetu. Kila mkoa ukiangalia unakuta kuna uwanja upo unaopendeza. Lakini viwanja hivyo nimesema ni vya simenti, hivi vilivyojengwa kawaida. Kwa sasa vipo vinavyoweza kukidhi, lakini si kwa mashindano ya kimataifa. Kwa mfano, ili tuweze kuhosti mashindano yoyote ya Afrika, CAVB wanatutaka tu tuna kiwanja walau tuwe tuna indoor ambayo inaweza kuwa ika-accommodate kama ile ambapo wamepewa wenzetu wa Kigali pale Rwanda. Tuwe nacho kile ndio tutaweza kupewa. Kwa hiyo kama mikakati ambayo ipo ya serikali ya kutaka kujenga hicho kiwanja kikikamilika, tunaona kabisa sasa tunaweza tukapata walau timu mashindano ya kimataifa kutoka nje kuja kufanyika hapa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kwa viwanja vinavyokidhi ndani ya taifa letu kwa sasa hivi vipo vya kawaida tu, ni outdoor, na tunayo indoor moja ambayo nayo ni ya simenti na ni ndogo sana, ambayo iko pale uwanja wa Taifa kwa nje, ambayo ile indoor kwa maana imeshakuwa ya zamani, kuna wakati mvua ikinyesha inavuja, lakini bado ina miundombinu ya kizamani. Kumbe uhitaji wa kujenga indoor ya kisasa upo, na sisi tunaamini tumefika sasa katika nafasi hii. Mimi na mwenyekiti wangu tunatumia ushawishi kuhakikisha kwamba kamati ya Olimpiki na baraza la michezo tunaishawishi serikali iweze kupitisha mafungu hayo kwa ajili ya ujenzi. Ile ni mali ya serikali, sio mali ya volleyball, kwa sababu itahusisha viwanja vingi ndani yake, volleyball, basket, netball, handball, kutakuwa kuna tenisi ni hiyo hiyo, lakini itatumika kwenye boxing, itatumika kwenye michezo ya ndani, sanaa na maonesho. Ni mali ya serikali. Kwa hiyo sisi tutashauri kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu ili tuweze kufika katika kiwango hicho, na tumeshasikia mpango huo upo.
Upo. Sawa. Sasa turudi kwenye nafasi yako yenyewe ya katibu mkuu. Haikuwa safari nyepesi ama ilikuwa nyepesi kwako kuipata nafasi hii?
Kwa kweli hali haikuwa safari nyepesi. Mchakato haukuwa mgumu, lakini safari haikuwa nyepesi. Safari ya mtu kumfikisha katika sehemu fulani maanake ni makuzi na matendo na anayoyafanya kila siku katika maisha yake. Haiwezi ikatokea tu kwamba asubuhi moja watu wanasema kwamba mimi nataka nafasi hii. Lakini unataka nafasi hii umefanya nini huko nyuma? Au watu umewaonesha unaweza nini? Au umeonesha kile unachotaka kukisimamia umekiweza kwa kiwango gani? Kwa hiyo safari hiyo ni ya miaka. Safari hii ya kufika nafasi ya katibu mkuu naweza kusema imechukua zaidi ya miaka 10. Kwa maana miaka 10 hiyo nimesoma mchezo wenyewe, nimesimamia mashule wakati mwingine miaka hiyo, nimesimamia UMISETA, nimesimamia UMITASHUMTA. Bahati nzuri nimeingia kuwa kocha kabisa, nikaja ukapewa wenyekiti wa mkoa. Katika nafasi ya wenyekiti wa mkoa sasa inategemea namna ambavyo nilivyokuwa na jamiiana na wenzangu wa mikoa mingine na wenyewe wale wa TAVA, secretary yenyewe, secretariat ya TAVA, namna ambavyo walikuwa wanaona kazi zangu labda ninazozifanya ama ushauri naowapa, sio wale walioko madarakani, lakini pia mikoa mingine, namna ambavyo unashabihiana nao, kuwaambia kwamba tuna programu hizi, tufanye hiki, jamani hapa mmekosea, ushauri unautoa.
Usimamizi wa kazi zangu ndani ya mkoa wa Tabora, lakini ushauri ndani ya michezo inayofanyika kitaifa, namna ambavyo unajitokeza kule kutoa ushauri ama kutekeleza mambo fulani ambayo wewe hata sio ya kwako, lakini unayatokeza. Kwa hiyo inawezekana kwamba wao waliona kwamba huyu kwa nini afanye hiki kwa mkoa wa Tabora, huyu tukimpa nafasi ya kutenda kitaifa anaweza akatusaidia zaidi. Kwa hiyo utaona safari yangu imekuwa hiyo, si nyepesi, ni safari ambayo ina mlolongo mkubwa. Na mimi kama mimi ukiniangalia, nilikuwa najiona mimi bado nina nafasi ya mkoa, lakini wengine wanakuambia hapana, njoo huku,
Ha? Yaani kuna watu walikuwa wanakuhamasisha kwamba maana nenda akafanya namna gani.
njoo huku, njoo huku tusaidie, njoo huku tusaidie. Sasa ndo unaanza kugundua hivi kumbe mimi kuna kitu nafanya, eh? Kwa nini hao watu wananiona? Unakushangaa mtu anakupigia mwenyekiti wa mkoa Kilimanjaro anakuambia safari tunakuomba uichukue fomu. Anakupigia mtu Kagera, unakuja unagundua hivi kumbe wananiona.
Na hii nafasi yako ni ilichaguliwa ya kuchaguliwa ama ilikuwa ya kuteuliwa?
Nafasi yangu ni ya kuchaguliwa.
Okay.
Wajumbe katika mkutano mkuu wanakuja mwenyekiti na katibu wa mikoa yote iliyosajiliwa na BMT kwenye mkutano mkuu wa TAVA. Pale unafanyika uchaguzi ambao unasimamiwa na BMT. Kwa hiyo mchakato wa mafanikio wa kwenda hapo ulikuwa hivyo. Ila sasa nikisema kwa uchaguzi wenyewe haukuwa mgumu, kwa sababu chama cha mpira wa wavu niseme ni moja ya ajenda yetu tulioingia madarakani, hakina mvuto. Yaani niseme tu kwa lugha nyepesi, hakina mvuto.
Hakina mvuto.
Kwa sababu kuna nafasi 13 za kugombea kwenye executive committee. Lakini katika nafasi hizo ni nafasi moja tu iliyopata wagombea wawili. Unaweza ukaona
Kwa watu hawakujitokeza wengi kwa maana ya kuchukua nafasi mbalimbali.
hawakujitokeza na wengine haujui, uchaguzi haukuwa na mvuto kabisa. Kwa hiyo unajikuta kwenye nafasi ya ugombea.
Unadhani nini ni kwa sababu hasa hii?
Ndio hiyo nitaka kuisema. Moja ambayo tumegundua ni kwamba chama hakina mvuto, na mvuto wake ni pesa. Chama hakina hela kabisa. Yaani ukienda kwenye akaunti mtu akakwambia pale ukienda walau unaweza ukapata posho ya kikao ya nini, hamna. Kwa hiyo unapojitokeza kutoka pale kuongoza, maana yake fikiria ni mfuko wako ndio uanze.
Oh.
Kwa ndivyo kilivyokuwa. Kwa kila mtu anaogopa kwenda pale kwa sababu ya uchumi uliopo. Kwa hiyo mwenyekiti anajitokeza, mtu kama engineer amejitokeza, ni engineer manager wa TANESCO mkoa wa Kinondoni Dar es Salaam, ndiye amegombea mwenyekiti.
Ndio.
Mimi natoka Tabora, nagombea ukatibu, niko na nafasi zangu za kikazi. Lakini unaona kabisa kwamba akiingia mtu asiye na hela hawezi akaongoza kile chama kwa sababu hakina hela. Moja, mchezo wenyewe unachezwa katika indoor, yani outdoor, hauna washabiki, hauna viingilio. Lakini mbili, klabu zinazofanya hivyo hazijawekewa muundo wa kuchangia mapato kwenye chama. Huu mfumo wa marefari hawachangii. Malipo wanayolipwa wanalipwa tu katika shindano fulani kwa kutafuta tafuta, kuokota okota hela kutoka kwa wadhamini. Ukija watu wapo ndani, hakuna taratibu unaoeleweka wa kupata pesa katika kile. Pia hata ukienda kwenye ruzuku kutoka kwa serikali nayo bado haieleweki, ni kwamba hamna kwenye vyama kama hivyo. Kwa hiyo chama hakina chochote, hakina mvuto, hakina mvuto hata kidogo.
Sawa, sasa nyinyi mmeingia madarakani na bahati nzuri umekuwa sehemu ya kufanikisha kwa namna moja ama nyingine hapa chama kilipo, kwa maana ya kutokukosekana kabisa, na ulikuwa miongoni mwa watu ambao wanasema ulikuwa unatoa ushauri mbalimbali kwa viongozi ambao walikuwepo kwenye nafasi hizo, nafasi za juu kule, lakini pia kwa namna ambavyo ulikuwa karibu na viongozi wengine wa mikoa mingine. Kuingia kwenu madarakani, wewe kama miongoni mwa watu ambao umekuwa kwenye nafasi ya juu, kiachilia mbali mwenyekiti mwenyewe, inawezekana pia na mawazo yake, wewe unafikiria nini hasa kufanya kitu cha kwanza ambacho unasema hiki naanza nacho kwa ajili ya kutengeneza chama kiwe kina nguvu, kiwe kina mvuto, kianze kuingiza chochote, lakini pia kutengeneza mchezo wa volleyball Tanzania uwe miongoni mwa michezo bora kabisa na kusifika?
Kwa kweli hiyo ndio mkakati wangu mimi na mwenyekiti. Mwenyekiti ana vision kubwa sana, ameniambia vitu vizito sana. Mimi pia nimempa vitu ambavyo vinawezekana katika usimamizi. Yeye kwa nafasi yake ni mtu wa planning, lakini mimi kwa nafasi yangu ni mtu wa kusimamia na kutengeneza miundo na kanuni na sheria naweza kusimamia. Kwa hiyo tulichojipanga kwa upande wa yeye, kuna strategic business plan tunaitengeneza. Chama hiki kukitoa kwenye mfumo wa mazoea, kwa maana ya kutembeza bakuli, Kitengeneze chama kiweze kuwa ni sehemu ya utafutaji wa pesa. Kwa maana mdhamini ili aweze kuingia kudhamini ni lazima agundue kwamba wewe uko serious. Una miundombinu, una washabiki wanaotambulika, una kanuni na sheria zinazosimamia pesa, una kanuni za usajili za uendeshaji wa kila kitu. Pale ukishafanikiwa, strategic business plan, mtu atakwambia mimi mwaka huu nitakupa milioni 100 katika kuendesha shughuli zako, usimamie vikao, uendeshe ligi, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Hiyo inafanyika. Kwa hiyo cha kwanza tunacho hicho cha strategic business plan. Lakini cha pili tunafanya haraka sana tubadilishe katiba yetu kutoka kwenye association kwenda kwenye federation. Mchakato ulikuwa umeshaanzwa na viongozi waliopita. Sisi tumesema tunataka mpaka kufika mwezi wa pili tuwe tuna mkutano mkuu mwezi wa pili, to change kutoka kwenye association twende kwenye federation. Kwenye federation itaruhusu kufanya vitu vingi, hata watu, yani hatutaki mtu aitwe mwenyekiti wa chama wa association, tunataka mtu awe president ya federation.
Mara taifa chama na mkoa tena chama.
Hilo ndo tatizo lilokuwepo.
Sasa hii vipi?
Association anakuwa tena TAVA association anasimamia association. Kwa hiyo tunataka federation inayosimamia association.
Yeah.
Na mchakato tumeshauanza mpaka sasa, tunaunda kamati ya katiba. Tunataka tuhakikishe katiba ilikwisha tengenezwa ya federation na wenzetu waliotoka madarakani. Isipokuwa tu changamoto ya kuita vikao kwa ajili ya kuipitisha ulikuwa hujafanyika. Kwa hiyo sisi tumelianzisha hilo haraka sana, mwezi wa pili tuipitishe tuanze. Hiyo sehemu ya katiba. La tatu ambayo tumelifanya sasa hivi, tunatafuta, unajua ukienda kwenye boxing, ukienda kwenye nini, kuna watu wanaoitwa wale mapromoters wanaosimamia show.
Promoters,
Sisi hatutaki show tuifanye sisi wenyewe kwa akili yetu. Hiki ni chama. Tukishafika kwenye federation, tunamuita mtu, tunamwambia sisi tunataka event planner wa kutusaidia, event planner na kututafutia wadhamini na wafadhili. Tuna mkakati huu, tuna ligi hii, tuna mashindano haya na haya na haya, na tugharimu kitu hiki. Sasa tunaomba tufanyie promotion, tutafutie wadhamini kwa kiwango hiki. Unataka sisi tufanye nini? Tumeshaanza mazungumzo sasa hivi. Wa kwanza ametuambia ninyi hamna fan base. Kana kwamba tukienda kwa mtu tukamwambia kwamba tutatengeneza matangazo ya biashara, tutamwambia tunauza kwa nani?
Unauza kwa nani?
Unauza kwa nani? Kwa hiyo cha kwanza akatuambia hicho, tengenezeni fan base. Akasema mimi nitasimamia show ya kutengeneza fan base. Sasa hivi tumeshaifanya, nimeshamtumia Kimwaga, aliiona fan base. Tayari tumeshaiandaa hiyo, tunataka watu wajisajili. Uwe mshabiki, uwe mtoto, uwe mchezaji, uwe kocha, uwe timu, uwe nani, uwe Ulaya, uwe wapi, ajisajili pale. Ili sehemu ambayo huyu bwana anayetufanyia event planner akienda akiwaambia tuna event labda ya ligi tunataka kuifanya kwa milioni 25 30, tunaomba udhamini wako bwana TBL. Akikuuliza nitafaidika vipi, mwambie tunayo fan base hii hapa, bidhaa zako tutaziposti hapa, hawa wataona. Anakwambia okay, I do this. Na hapo tunaanza kuelekea kwenye mchakato wa utafutaji hela. Hicho ni cha pili. Cha tatu. Cha nne, mimi kwa nafasi yangu katibu mkuu ni kutengeneza kanuni na sheria zinazosimamia mashindano.
Na
Kama nilivyosema, ukienda kwenye federation, ukienda wapi, hatuna bodi ya ligi, hatuna kamati ya rufaa, hatuna kamati ya uendeshaji wa sijui wa mashindano.
maamuzi yanatoka kwa mtu mmoja tu ama?
Yaani mtu mmoja unasimamia kamati, unatoa maelekezo na maamuzi, kana kwamba mtu akiangalia anasema huyu hayuko serious. Kwa sasa hivi tunataka twende kwenye mfumo ambao kwanza tutakuwa tuna season opening na closing. Tutakuwa tuna mashindano tunayatambua. Tutakuwa tuna bodi za ligi. Tutakuwa tuna kamati za rufaa. Tutakuwa tuna sijui hadhi na heshima sijui za wachezaji. Kuhakikisha kwamba mbona modo tunazo za kuiga, wenzetu TFF wanafanya na wanazo.
Washatengeneza njia. Kwa nini?
Sisi tunashindwa.
Kwa nini na nyinyi msiwe nazo?
Sisi tunashindwa vipi?
Yeah.
Kwa hiyo hayo yote ni moja ya mikakati ambayo tunayo, lakini tumewaambia kila kamati, sisi tuna kamati 8 ambazo zinasimamia shughuli zetu. Tunazo kamati 8. Kila kamati lazima ifikiri inaweza ikatafutaje pesa kutoka kwenye kamati yake kuingiza pesa kwenye chama kabla ya bajeti zao za kuanza kutumia hela.
Kwenye chama.
Kwa kwanza wata contribute kama ilivyo serikali. Kila wizara kwanza huwa inachangia pato la taifa, alafu baadaye serikali huwa inarudisha matumizi. Hata kama itakuwa matumizi ni 600% ya mapato mlio, mnaweza mkakusanya milioni 1 lakini mkaomba matumizi milioni 30.
Yeah. Ndio.
Sawa, hiyo ni kawaida.
Yeah.
Ni kwa sababu lazima uchangie. Ile itaonyesha uwajibikaji kwa ngazi yako ya chini kwamba mimi nachangia kapu kuu, lakini pia mimi nategemea kutoka kwenye kapu kwa ajili ya kuendesha shughuli zangu. Kwa tumewaambia kila mmoja sasa hivi yuko busy kufikiri ni jambo gani. Kwa muda wa wiki 2 mpaka sasa kwa kweli tumewatoa jasho sana wanakamati.
Wanahisi kuna wengine humo ndani wanahisi Kwamba ujio wenu unaamsha, kuna wengine wanaona kama mnaanza kuwachosha hivi.
Ni sahihi.
Unajua kwenye mkiwa watu wengi kwenye kundi moja, kila mtu anapokea vile ambavyo anaweza kutafsiri. Yaani anakipokea kitu alafu anaweza tafsiri anavyotaka. Kwa mfano mtu mwenye moyo wa kutaka kuona volleyball inasogea anakuambia yes, hiki ndio tulikuwa tunakitaka. Kwa yule ambaye alikuwa anatafuta sehemu tu kama kupumzika, anaona kama sio sehemu sahihi ya kukaa hii.
Mbona kazi za zilikuwa nyingi tena?
Lakini Ali, nikuhakikishie kabisa viongozi wa mikoa na viongozi walioingia kwenye kamati tendaji wengi walikuwa na shauku ya kusikia hivi tunavyovisema, kwa sababu wao ndio waliotusukuma.
Yeah. Yeah.
Na hata ile kusema kwamba kwa nini tumtafute katibu mkuu Safari, anasema huyu jamaa anaweza kusimamia hiki, kwa sababu chama tunataka kisimamiwe kwa muundo huu, tunamtaka huyu kwa sababu anaweza kusimamia. Kwa hiyo hata tunayoyafanya ndio yale waliokuwa wanataka, na wanatusapoti na wanasema kwamba kanyaga twende.
Mr. Lawrence, tuko na mengi sana kuzungumza. Mimi naamini bado tuna nafasi ya kuzungumza. Mimi nikualike, tutakwenda na part 2 na